I can't believe my eyes.
Ama kweli milima haikutani. Habari za siku?
Nzuri, ujambo?
Sijambo.
Mambo?
Safi. Karibu keti.
Asante, habari za siku?
Kwa kweli ni nzuri sana. Yaani hakika leo umekuja wakati mwafaka. Hivi uko wapi siku hizi?
Mimi niko Arusha.
Arusha.
Yeah, nasikia wewe ulishaoa.
Ndiyo, ni kweli. Nilibahatika kuoa mwanamke mzuri tu na tulibahatika kupata watoto wawili. Lakini kwa bahati mbaya watoto wetu walifariki katika mazingira ya kutatanisha.
Don't tell me. Pole sana.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hivi sasa maisha yangu yamebadilika sana. Lakini kwa kuwa uko hapa nitakuelezea kila kitu. Ni hadithi ndefu.
Umenisikitisha, pole sana aisee. Kweli inasikitisha sana, sana.
Ndio hivyo Agata. Kwa sasa hivi marafiki zangu wa karibu wote sina imani nao tena. Nyumbani kwangu napo naona sipo kabisa. Inapofika wakati wa usiku ndipo nakuwa na mawazo mengi.
Kweli inasikitisha sana. Lakini usijali, nitakusaidia. Yes, najua kwa sasa una mke. Lakini nakumbuka kipindi wakati wa mapenzi yetu. Nakikumbuka sana. Na kwa sababu mimi nimefikia hotelini, najua utapata utulivu fulani.
Nitashukuru sana kwa hilo, maana kwa sasa hivi najiona niko katika mikono salama.
Shaka ondoa. Na kwa sasa inabidi ili swala lako tulipatie ufumbuzi wa kudumu hapo baadaye.
Hicho ndio kilio changu, yaani hicho ndicho ninachokihitaji sasa hivi. Agata, huwezi amini hata sasa hivi utendaji wangu wa kazi unatetereka. Sijielewi mimi, sijielewi.
Anyway, wewe kwa sasa nafikiri endelea na shughuli zako, alafu baadaye mimi nitakufuata ofisini kwako.
Utakuja ofisini eh?
Yes.
Anyway, hata kama sijafanikiwa kukutana na Conrad, lakini naamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu na hana mipaka. Ataenda kukutana naye huko huko na ataenda kufanya jambo jipya ndani yake.
Yaani mchungaji, huwezi kuamini, Conrad amebadilika sana, sio yule wa zamani. Yaani, na kinachonishangaza ni kwamba kila nitakapomtajia neno kanisani au nimwambie mume wangu tuombe, tufanye sala, hataki kabisa kusikia. Anadiriki mpaka kuniambia kwamba mimi nina uvivu wa kufikiri. Hata sijui ni kwa nini yote haya yanatokea. Sijui ni kwa sababu ya kupoteza watoto. Mchungaji, sielewi.
Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Bwana anaenda kung'oa ule moyo wa jiwe ndani ya Conrad na anaenda kupanda moyo wa nyama kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na wala usiwe na wasiwasi, maana neno la Mungu linasema uso wangu utaenda nawe, nami nitaenda kukupa furaha. Katika furaha kuna amani, katika furaha kuna upendo. Kwa usiwe na wasiwasi, Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Anaenda kufanya kitu cha tofauti juu ya Conrad na juu ya familia hii.
Naamini hivyo mchungaji.
Unaamini hilo eh? Chochote unachokiamini ni chako. Unakipokea katika ulimwengu wa roho na kinaenda kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili.
Twende mbele za Mungu tu. Baba, ninalibariki jina lako, ninakutukuza mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, miungu wa miungu. Wewe uliyekuwapo, wewe uliopo na utakayezidi kwako. Hujawahi shindwa jambo lolote lile. Ndio maana unaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho. Maana unaenda kufanya jambo jipya juu ya Conrad na unaenda kufanya jambo jipya juu ya familia hii. Ndio maana jina lako unaitwa Niko ambaye niko. Mungu namweka mikononi mwako ukaseme naye kama ulivyosema na Paulo, kutoka kwa Sauli mpaka Paulo. Ndivyo hivyo hivyo mfalme, naomba ukatimize jambo hili kwa Conrad na ukaweze kumvusha sasa, na umlete, ung'oe ile roho ya jiwe ndani yake na uweke roho ya nyama ndani yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova.
Amen.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Ni wewe Jehova, milele yote tutabaki kukuabudu, maana unastahili. Kama vile baba awezaye kumtimizia kila kitu haja zote mwanaye, si zaidi yako wewe Baba yetu wa mbinguni unayeishi. Baba, tunasema asante na tunakusihi uwezo wako, uso wako usimwache Conrad, pia usiache familia hii, na pia wape furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Amen.
Sorry. Naomba utangulie chumba namba hiki hapa, ni floor ya kwanza. Nakuja sasa hivi, kuna kitu naenda kuchukua nimesahau.
Sielewa.
Ah, no, usichelewe. Okay.
Hiki chumba, hiki chumba, hiki chumba. Mbona kama changu, mbona kama changu, mbona kama changu. Ama kweli haya. Agata.
Mbona Conrad ameamua kuja kulala hotelini? Alijua labda sitafika huku.
Conrad! Conrad! Conrad!
Wewe usije.
What's wrong? Conrad! Conrad! Conrad!
Haleluya! Haleluya! Sikia, hakuna kitu kinachoweza kumhamisha mtu kutoka katika ulimwengu wa giza mpaka ulimwengu wa nuru pasipo toba ya kweli. Ni toba ya kweli tu ndio inaweza kumhamisha mtu katika ulimwengu wa giza mpaka ulimwengu wa pendo la Kristo. Sikiliza, ndio maana Biblia inasema uniumbie moyo safi utakaoweza kunifikisha kwa watakatifu watakatifu wa Mungu. Haleluya, haleluya! Ndio maana damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani. Yaani kwa namna nyingine anasema aliacha mbingu, akauacha utukufu, akakiacha kiti cha enzi, akaja ulimwenguni ili apate kukomboa wewe. Oh, come on! Na kuhakikishia hutatoka kama ulivyoingia. Hebu mwambie rafiki yako hapo jirani, sema sitatoka kama nilivyoingia. Sitatoka kama nilivyoingia. Yes! Nakwambia ni toba ya kweli tu. Wait. Let me tell you one thing. Hakuna kitu kitakachoweza kusalimika. Ipo damu ya Yesu iwezaye kutakasa. Ipo damu ya Yesu iwezaye kuponya. Ipo damu ya Yesu itakayoweza kukuvusha kutoka ufalme mmoja hadi ufalme mwingine. Come on, piga makofi mbele za Bwana. Yes! Ndio maana Biblia inasema kupitia toba ya kweli nimekufanya punde kidogo chini yangu, nikakuweka juu zaidi ya viumbe vyote. Inamaanisha kuwa uweze kupata kutawala, utawale mimea, utawale wanyama, utawale kila kitu, na vyovyote vinavyokuzunguka vitakutii, maanake wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Haleluya! Yes, piga makofi mbele za Bwana. Yeah. Biblia inazidi kusema hapo mwanzo kulikuwa kuna ukiwa. Hapo mwanzo, come on. Hapo mwanzo kulikuwa kuna utupu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Matatizo ambayo yalikuwa yanasumbua familia yetu hatimaye leo yanaenda kupata suluhisho.
Ndio maana jina lake ni Niko ambaye niko. Jina lake anaitwa Jehova Rafa. Jina lake anaitwa Jehova Nisi. Yeye aliyekuwapo, aliyopo na atakayezidi kuwako. Hajawahi shindwa hata siku moja, na hatashindwa kamwe. Hakuna jambo gumu mbele yake. Nadhani kuna kitu ambacho Mungu anataka useme na sisi jioni ya leo.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda kadhaa mimi nimekuwa siishi katika maisha ya kiucha Mungu, na wala nilikuwa sioni sababu ya kufanya hivyo, tofauti na mke wangu ambaye kila wakati alikuwa akinisihi na kusema kwamba Mungu anazo njia nyingi sana za kuonesha kwamba yeye ni Mungu. Lakini leo napenda kuweka wazi kwamba tuache Mungu aitwe Mungu. Mchungaji, kuna jambo ambalo limekuwa likinitatiza ambalo ndio hilo limesababisha mimi leo kuja mahali hapa. Na katika kipindi chote hicho Mungu amekuwa akinionyesha kwamba njia pekee ya kuokoka katika hili ni kuja kukiri katika kanisa hili. Ndio maana leo nimekuja kukiri kwa mambo yote ambayo niliyatenda katika kipindi hicho cha nyuma. Nimekuja kukiri. Nimekuja kukiri. Mchungaji, naomba mimi uniombee tu kwa leo, alafu nitakuja kukiri siku nyingine tafadhali. Nitakuja kukiri siku nyingine.
Conrad, confess.
Yes, okay. Na confess. Na confess. No. Mchungaji, nakiri ndugu zangu, mke wangu, mchungaji, nakiri sasa. Nakiri. Oh. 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 Mchungaji, nataka kuongea lakini nashindwa, nataka kuongea lakini
Daddy, confess. Daddy, confess.
Okay.
Mchungaji, ndugu zangu, mke wangu, miaka kadhaa iliyopita, kipindi cha nyuma, niliishi maisha ya anasa kubwa sana, maisha ya anasa. Kipindi hicho nilikuwa nikichukua kozi ya udaktari ambayo kwa bahati mbaya sikubahatika kuimaliza. Kipindi hicho sikuwa na familia. Nilifanya mambo makubwa sana ya anasa ambayo matatizo hayo ndio yanayonitatiza. Unanipagaraa wewe.
Conrad mpenzi wangu, imepita miaka mingi sana tangu tuwe pamoja katika mahusiano yetu ya kimapenzi.
Sasa huoni kama hiyo ni mojawapo ya mafanikio?
Yeah, jambo zuri na la mafanikio vile vile, lakini nataka nijue mustakabali wa mapenzi yetu.
Mustakabali. Alafu unajua nimependa sana wakati unaongea uko naishika lips zangu. Hebu nishike tena, nishike tena. Mustakabali. Sasa sikiza, mustakabali wa nini wakati mimi na wewe tunapendana sana sana sana? Mustakabali wa nini?
Mimi simaanishi hivyo. Nataka nijue mustakabali wa mapenzi yetu kwa sababu hapa nilipo tayari na ujauzito wako.
Kwanza kama sijakusikia vizuri vile. Umesema una nini?
Na ujauzito wako.
Eh? Hilda. I cannot imagine. Unasema una ujauzito wangu? Ulishauriana na nani katika hili? Ulishauriana na nani?
Mimi sioni ubaya wowote kushika ujauzito wako na sijashauriana na mtu.
Eh? Subiri kidogo. Wewe, manake wewe. Manake wewe. Hilda. Hebu fungua mikono yako. Fungua. Meza hizo dawa.
Conrad, are you out of your mind? Dawa za nini? Unaomba mimi naumwa.
Siko tayari kuitwa baba. Sihitaji mtoto kwa sasa hivi. Nachotaka utoe hiyo mimba. Utatoa hiyo mimba, hutoi?
Sitoi. Nisikilize. Kwani tulivyokuwa tuna nani? Ulikuwa hujui kama nitakamata ujauzito wako? Sitoi.
Sasa sikiliza. Nakuuliza tena vizuri. Wewe unanipenda mimi?
Yes, of course, I love you. I love you.
Unanipenda?
Yes.
Basi toa hiyo mimba. I'm serious, I'm serious. Mimi sitaki kuitwa baba sasa hivi. Sitaki kuitwa baba. Hatukushauriana wala hatukupanga hilo swala zima la mimba. Nataka utoe hiyo mimba. If you really love me, kunywa.
Nitoe mimba, nitoe.
Nataka nikusikize, nikusikie tena vizuri. Utatoa hiyo mimba ama hutoi? Moja. Utatoa ama hutoi? Mbili. Utatoa ama hutoi? Mbili. Tatu. Unakunywa hunywi. Unakunywa hunywi. Unakunywa hunywi. Hilda. Huyu Hilda alipoteza maisha baada ya kunywa vidonge hivi. Alipoteza maisha kabisa. Alipoteza. Alifariki Hilda. Na toka kipindi hicho kila msichana niliyekuwa nikitembea naye nilimpa vidonge hivyo anywe, na karibia wote waliotumia vidonge hivyo walipoteza maisha.
Maisha. Walipoteza maisha mchungaji. Hali hii haikuishia hapa. Haikuishia mpaka hapo nilipokuja kukutana na msichana mwingine. Kwa kweli hata mimi nakupenda sana Maria, ila nashindwa kuelewa ni kwa nini tunashindwa kukubaliana kuhusu hilo swala,
Swala gani?
kuhusu huo ujauzito.
Conrad, ujauzito. Mimi nilishakwambia sikuelewi na wala sitakuelewa. Na sitatoa hii mimba, sawa?
Mimi nasema hiyo mimba utatoa, utatoa.
Sitoi. Conrad, lakini kwa nini unalazimisha vitu ambavyo haviwezekani? Na unajua kabisa hiyo ni hatari kwenda kutoa mimba na unafikiri jamii itatuchukulia. Mimi nikwambia sitoi, fanya vyovyote unavyotaka kufanya. Umenielewa?
Maria, Maria, nakwambia hivi, mimi siko tayari kuitwa baba kwa sasa hivi.
Mimi niko tayari kuitwa mama, kwani tatizo liko wapi?
Sio mimi, kimpango wako. Ujauzito sio unasema ni wa kwangu, basi unaenda katoe. Usinizeeshe, mimi bado kijana bwana, eh? Unaenda kutoa.
Conrad, yaani leo unafikia tu kuongea hivyo? Tulipopendana kote na kufanya starehe zote, leo unaniambia nitoe hii mimba. Mimi siwezi kutoa, wewe fanya lolote unaloweza kufanya, lakini mimi hii mimba sitoi.
Nakwambiaje? Hiyo mimba ndio imetia dosari hapa katikati mapenzi yetu. Umenipata? Na ili niendelee kama zamani, basi lazima utoe. Kama hutaki kutoa, basi ndani ya masaa 24 utaona hiyo mimba inatoka vipi. Narudia tena, huo ujauzito toa.
Na mimi nakwambiaje? Fanya unalotaka kufanya. Hii mimba sitoi. Good day.
Hivi wewe mjeuri eh? Mjeuri sana. Hey. Huyu hajanijua. Wewe uko bado hujanijua. Baada ya muda utatoka vizuri.
Ni miaka mingi mingi, miaka mingi nimekuwa nikiishi na hii siri mpaka mwaka huu ambapo Maria amekuwa akinitokea mara kwa mara, akinitokea mara kwa mara, akinitokea mara kwa mara. Huyo Maria amekuwa akinitokea mara kwa mara, mara kwa mara, kwa mara, mara kwa mara. Ndio maana mchungaji, nimekuja mbele zenu, mbele ya Mungu, naomba nikiri ili niishi kwa amani.
Watu wengi wamekuwa wakitoa uhai wa watoto kwa kuogopa dhiki na tabu nyingine za maisha. Wamesahau kuwa sio wao waliowaleta hapa, ni Mungu amewaleta, na hakuna mtu yoyote mwenye wajibu wa kujua wale watoto watakula nini ama watapata nini ama kitu chochote juu yao. Hivyo basi tuende mbele za Mungu sasa, tuombe kwa ajili ya Conrad ili Mungu arudishe neema yake sasa. Hebu fumba macho yote. Baba yetu na Mungu wetu, we Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunahimiza ile damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ukapata kuiachilia sasa na ikapata kumtakasa Conrad kabisa kutoka utoso wa kichwa chake mpaka unyayo wa mguu wake. Utakaso wako sasa ukafanyike Jehova. Asante Yesu, maana wewe ni mwema na mwaminifu.
Joyce Mombo, kazi yako imekwisha, ukapumzike kwa amani. Midi Mahenge, nawe pia kapumzike kwa amani.
Father, I bless you Jesus. I thank you my Lord. Nashukuru kwa ajili ya uwezo wako Jehova. Sasa Bwana, naenda kuachia neema yako. Yes, ile neema yako ishindayo Bwana Mungu nakusihi, muumbie moyo ulio safi sasa. Yes, hebu ng'oa ule moyo wa jiwe, weka moyo wako wa nyama Bwana, weka roho yako Bwana kwa utukufu wako Bwana, sio kwa utukufu wa mwanadamu yoyote.
Nuru Farijala, nawe upumzike kwa amani. Patricia Kisaka, nawe upumzike kwa amani.
Baba, namtenga sasa na kila nguvu za giza Jehova. Oh Father, I praise you. I thank you Jesus. Maana umesema Bwana, vyovyote utakavyovifunga duniani vitakuwa vimefunga mbinguni, na vyote utakavyofungulia duniani utavifungulia mbinguni.
Dina Mapunda, nawe ukapumzike kwa amani.
Sasa Jehova, naita mkono wako,
Debora Ndepeka, nawe pia kapumzike kwa amani.
nafunga kila njia za ibilisi, kila milango ya kipepo naifunga sasa. Naachilia uweza wako Jehova. Oh, yandore basika yando. Oh, rikandara baba yanda yemosika. Oh yes. Oh, Rabashanta yep. Come on, Jesus. I call upon your power. I call upon your anointing. I call upon your blessing.
Maria Adamson, nawe pia kazi yako imekwisha, kapumzike kwa amani.
Father, I thank you. Father, I glorify. I worship you, my Lord. I praise you, Jesus. I give you glory. I give you honor. Oh, my Lord.
Na nyinyi watoto njooni.
Ninyi ni malaika, mkapumzike kwa amani.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Thank you, Jesus.
Unafanya jambo la maana sana kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi kuondoa stress, na wewe unaonekana una stress kuliko umri wako.
Nani amekwambia mimi na stress?
Unajua wajinga kama wewe wapo wengi sana hapa duniani. Mimi siwezi kazi ya kuwa nafundisha wanafunzi ambao wachoki kazi ya kufua kufua, alafu kesho wanachafua tena. Hiyo ni akili au matope? Mimi sio mbea kama ulivyo wewe. Saba kibao. You want to kill me, my friend? Killing is not a solution. But when the history is written, murderers are here. Better kwenda shule. Let me give you another one. You see, my friend, don't ever come to. Wapo vichaa wanaojijua na wapo wasiojijua.
Uko tayari
Uko tayari kurudi nyumbani mapema na uko tayari kupika chakula? Uko tayari kuacha anasa?
kuwa mke wangu halali wa ndoa?
Niko tayari. Uko tayari? Stop it.
Wavulana ndio wanaongoza kuwatongoza wasichana, na wanapopata mimba wanaofukuzwa ni wasichana. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha hilo swala. Sasa wewe niambie unataka kumfanyia nini mwenzako? Kwamba next time. And this is Marcus. If there's going to be any question of what I'm going to teach you right now, you listen to me very carefully. Ni muda wa kuwa darasani. Let us take this simple example by using experimental probability. Martha, Jane and Mashak are the most unpunctual students for mathematics. Na mimi leo hii ni siku tofauti kwangu. Najua unatambua kwamba mimi sio kichaa. Ama kweli siku zote kichaa huwa anaona binadamu wote ni vichaa isipokuwa yeye peke yake.
It's true. Mimi ni kichaa.
Kama Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahimu ananihusu nini mimi profesa? Na wewe unataka kuni